Amen. Basi mpenzi msikilizaji na yule ambaye ni mfuatiliaji wa channel hii, ningependa tukaweze kuomba, alafu tutaenda kusikiliza mahubiri kwa muda mfupi, kisha tutakuwa tukiomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana na ninakupenda. Asante Bwana wa uzima, hata kwa yule ambaye ni msikilizaji. Asante hata kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa YouTube channel hii. Tunapoenda kusikiliza neno lako Bwana, achilia uzima, achilia nguvu zako, achilia neema, achilia kibali na chochote kila ambacho Bwana adui amekalia, ukatusaidie na siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi msikilizaji, Biblia ningependa tukaweze kusoma kutoka kile kitabu cha Luka 7 mstari ni ule wa 11 na kuendelea. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen. Biblia inazungumza juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa ni baada ya kuwa alipokuwa akitokea Kapernaumu, baada ya kuwa ametuma neno lake likamponya mtumwa mmoja wa akida kule Kapernaumu. Haya ni maneno ambayo wanazungumza wanafunzi wa Yohana wakimweleza baada ya kuwa Yohana amewekwa gerezani na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Herode. Walipoenda kumwona Herode, wakamwambia, tumekutana na nabii mmoja ambaye amekutana na mwanamke mmoja aliyekuwa amefiwa na mtoto, na huyu mwanamke alikuwa ni mjane, akaweza kufufua mtoto wake katika malango ya mji wa Naini. Hapo ndipo Yohana aliwauliza na kuwatuma tena wanafunzi wake ya kwamba enenda mkamuulize, je, wewe ni yule Yohana alikuwa anasema utakuja, ama kuna mtu mwingine tutamsubiria, ama kuna mtu mwingine nitakayemsubiria? Sasa sikiliza, mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, habari hizi ambazo nakuletea siku ya leo ni juu za huyu mwanaume ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambao ukienda kwa mabwana yeye anaitwa Bwana wa mabwana, ambao ukienda kwa wafalme yeye anaitwa mfalme wa wafalme, ukienda kwa wanyama yeye anaitwa simba wa kabila la Yuda. Yawezekana wewe ambao unanisikiliza umewahi habari hii, lakini sikiliza kwa dakika chache. Huyu mama alikuwa ni mjane. Biblia inasema waziwazi, yawezekana kwa sababu alikuwa ni mjane, alikuwa amefiwa na mume wake, na Biblia inaendelea kusema huyu mama huyu alikuwa ni mtoto wake wa kipekee. Hii roho ya kumfilisi ilikuwa bado inamfuatilia, haikutaka kuangalia, haikutaka kuwa na huruma. Ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa imeinuliwa na shetani ili ikaweza kumaliza mama huyu, ili ikaweza kumfilisi kabisa, maana ilikuwa imemtoa mume wake. Na Biblia inasema huyu alikuwa amebaki mtoto wake wa pekee. Yawezekana alikuwa na watoto wengine, yawezekana walikuwa wamekufa, lakini Biblia inasema alikuwa amebakia kuwa ni mtoto wake wa pekee. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipofika karibu na jeneza, waliokuwa wamebeba jeneza wakasimama. Yesu akifika katika maisha yako, chochote kile ambacho amekubebea, ambacho amekifanya kimekuwa maiti katika malango ya mafanikio yako, Yesu akifika, wale ambao wamebeba hawata proceed kwenda pale ambapo wanaenda kukumalizia. Biblia inasema wakasimama, Yesu akaliguza jeneza, naye alipoliguza jeneza, yule kijana Yesu akamuita akamwambia, akasimama, na yeye akawa amefufuka, akamrejeshea mama yake. Nisikilize wewe ambao unanitazama, nisikilize wewe ambao unanisikiliza. Yawezekana katika malango yako wewe wameweka maiti ya ulevi, ukijaribu kutoka ulevi unakufuruta nyuma. Yawezekana wewe unanisikiliza, katika malango yako wameweka maiti ya ufukara, ukijaribu kutoka Roho za ufukara zinakufuruta nyuma, hauwezi ukasonga, hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukafanya chochote. Lakini ukimruhusu Yesu siku ya leo aingie kwa maisha yako, aingie kwa biashara yako, aingie kwa moyo wako, aingie kwa ndoa yako, chochote ambacho walitengeneza kikafanyika maiti katika malango ya mafanikio yako, Bwana akifika hicho kinapokea uhai. Bwana akifika hicho kinakuwa kizima katika jina la Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, huyu mwanaume anayeitwa Yesu, wakati amefika kwa kaburi la Lazaro, Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa, amewekewa jiwe kubwa, zimeisha siku 4. Biblia inasema wakati Yesu alipofika pale kwenye kaburi la Lazaro, programu zilibadilika. Majirani wa mji ule walikuwa wamekuja kuwahani dada zake Lazaro, lakini alipofika kuhani kulibadilishwa, kuomboleza kuliisha. Akasema, nionyeshe mlimweka wapi? Msikilizaji wangu, Yesu akifika programu zinabadilika. Yesu akifika habari zinabadilika. Akamwonyesha walipokuwa ameweka Lazaro. Nakumbuka Biblia inasema, akasema liondoe jiwe. Dada zake wakasema, Bwana, yapata siku 4, yawezekana Lazaro ananuka, lakini akasema liondoe jiwe. Ndivyo nakwambia siku ya leo, Yesu akifika jiwe linaondolewa. Yesu akifika programu zinabadilika. Alipofika kwa mtoto wa Yairo, msichana wa miaka 12 alikuwa amekufa. Nikisoma Biblia inasema ya kwamba wapiga nduru walikuwa tayari wameitwa, tayari kuandikiwa mshahara, lakini Yesu alipofika mshahara wao ulifutiliwa mbali. Na kutabiria jioni ya leo, na kutabiria asubuhi ya leo, wewe yule unanisikiliza, haijalishi unanisikiliza wakati gani, kwa jina la Yesu, mruhusu Yesu afike katika maisha yako, mruhusu Yesu afike kwa ndoa yako, mruhusu Yesu afike kwa biashara yako. Usifanye moyo wako mgumu. Yesu akifika, programu zinabadilika, habari zinabadilika, habari zinabadilika. Mtoto Yairo alifufuliwa ile siku. Mruhusu Yesu afike. Afya yako imekuwa shida, Yesu akifika mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, chochote ambacho wameweka kwa malango ya mafanikio yako kimekuwa ni maiti, hauwezi ukasonga, hauwezi ukaendelea. Nisikilize mtu wa Mungu, natazama sura ya yule mama, nakumbuka sura ya yule mama, nafikiria sura ya yule mama, mawazo aliyokuwa anapiga, sasa amebaki mwenyewe. Mahesabu aliyokuwa anapiga, sasa hana mtoto, sasa hana bwana, hana wa kumulilia, hana wa kumuita, hana wa kumutuma. Na majirani wa mji ule, Biblia inasema hawakuwa na huruma jamani, alikuwa ni mtoto wa pekee, sasa wanapeleka kuzika, hawangemhurumia. Ndivyo walivyo wanadamu, yakikupata makubwa watakuja wakusaidie kukushindilia zaidi, kukufanya ulie zaidi. Mtazame Yesu msalabani, huyu mwanaume wa wanaume ambaye akiwa duniani alionekana wa kudharaulika. Nakumbuka akiingia Yerusalemu alimpanda punda, lakini Yesu atakaporudi, nasema Yesu atakaporudi atakuwa juu ya farasi, tena farasi mweupe, tena farasi mzuri, atakiwa na kitani mzuri na jeshi kubwa la malaika. Yesu atarudi, Yesu atarudi. Namuona Yesu akirudi kwa utukufu mkubwa. Acha maisha ya dhambi, mwamini Yesu peke yake, mtegemee Yesu peke yake, geukia Yesu. Usifanye moyo wako mgumu, usifanye moyo mgumu, mwamini Yesu katika jina la Yesu. Bwana, ninakupenda jamani, Yesu ni mzuri. Wacha kufanya moyo wako mgumu siku ya leo. Peana maisha yako kwa Yesu. Yawezekana hujaokoka, unasikiliza habari hizi, mwamini Yesu mpendwa. Omba ombi hili nyuma yangu, alafu kama utakuwa mgonjwa nitaomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Yesu ni mwaminifu. Omba ombi hili nyuma yangu na Yesu atakusaidia. Yawezekana umesikia habari hizi na ungependa kumkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Omba pamoja nami na Bwana anakutendea muujiza wako mahala ulipo. Na usisahau kuandika comment ambazo kwa kila ambacho Kristo amekutendea. Nashuhudia kuna wengi watapona kupitia mahubiri haya.
Nashuhudia kuna wengi watafunguliwa kupitia mahubiri haya. Nashuhudia kuna wengi watapokea miujiza kupitia mahubiri haya. Usisahau kuandika comment yako hapo baada ya kutendewa na baada ya kuokoka. Basi omba ombi hili nyuma yangu na Bwana atakutendea. Sema, Bwana Yesu, wakati wa sasa nimesikia neno lako nami nimekuamini. Bwana niokoe, natubu dhambi zangu. Yesu nisamehe, nimechoka na maisha ya dhambi. Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Leo nimeamini wewe ni mwana wa Mungu. Leo nimeamini wewe ulikufa na umefufuka sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, uniokoe, unisaidie. Nimekubali leo, ingia ndani yangu, kamata kila udhaifu, unisaidie. Amen. Amen. Basi wewe yule ambaye umeokoka, wacha nikubariki, wacha nikuombea baraka. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtu huyu ambaye amekukubali siku ya leo. Bwana nabariki kutoka kwake na kuingia kwake. Maisha yake yafanyike baraka sasa. Kama kuna chochote kilikuwa kimefanyika maiti katika maisha yake, sasa kipokea uzima, maana wewe ni Bwana wa uzima, kwa sababu amekukubali muda wa sasa, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa uzima, maana umetenda. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Wewe yule ambaye ni mgonjwa na umekuwa ukisikiliza mahubiri haya, amini na shika sehemu ambayo unaumwa. Weka mkono wako wa kuume mahala ambapo unaumwa na kuhakikishia unapokea muujiza wako kwa sababu umeamini. Baba, katika jina la Yesu, Bwana ambaye ni Bwana wa uzima, najua mkono wako sio mfupi. Mtu huyo ameliamini neno lako, na kwa neno lako Bwana, vile unavyosema katika Isaya 53 mstari wa 5 ya kwamba kwa mapigo yako pale msalabani Bwana sisi tulipokea uponyaji. Huyu mtu sasa awe mzima, huyu mtu sasa awe mzima. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, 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 uzima kwa jina la Yesu. Majina yangu ni Mwinjilisti Magoko John na Apostle Magoko John. Mimi ni mhubiri kwa jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Shikilia wokovu, usisahau kushare ujumbe huu ukawabariki na wengine. Usisahau kushiriki mahubiri haya yakawabariki na wengine. Favor ya Mungu iwe juu yako. Amen.